Ni ofa bab kubwa na msimu mpya wa mwaka 2021. Si wengine ni Link Tanzania wanakuletea punguzo bab kubwa la viwanja.
Taarifa hizi za ndugu Benard Camillus Membe kuondoka ndani ya chama chetu na kujiuzuru nafasi zote za uongozi, sisi tumezipokea. Kimsingi sio taarifa ngeni kwa sababu tumekuwa tukizifahamu. Ndugu Membe mwenyewe amewasiliana na sisi mara kadhaa, na hata baada ya uchaguzi mkuu ndugu Membe tayari alikuwa ni kana kwamba ameshajiweka pembeni na shughuli za chama. Tunachoweza kusema kama chama ni kwamba sisi ACT Wazalendo tunao utamaduni wa muda mrefu. Mtu yeyote akijiondosha kwenye chama, mara nyingi tunajiepusha na malumbano na tunamtakia kila la heri huko anakokwenda. Kwa hiyo hata katika hili la ndugu Membe, sisi tunachoweza kusema ni kwamba tunamtakia kila la heri, tunamtakia safari njema.
Tamko hilo la ACT Wazalendo kupitia kwa katibu wao mkuu Ado Shaibu linakuja ikiwa yamepita masaa kadhaa tangu aliyekuwa mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Benard Membe kutangaza rasmi kujiuzulu wanachama na nafasi ya mshauri mkuu wa chama hicho. Amesema kwa sasa atabakia kuwa mshauri kitaifa na kimataifa wa kushughulikia na kupiga debe masuala ya demokrasia kwa taifa lake. Hatua ya kujiuzulu ameitangaza kijijini kwa Rondo Chiponda mkoani Lindi nchini Tanzania, wakati akizungumza na vyombo vya habari. Hata hivyo hakutoa ufafanuzi zaidi juu ya sababu ya kuchukua maamuzi hayo. Membe amesema tayari ameandika barua ya kujiuzulu kwa kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe kama utaratibu unavyotaka. Hata hivyo, waziri huyo wa zamani wa mambo ya nje wa Tanzania katika utawala wa nne wa rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema kwa sasa ni mapema kubainisha mwelekeo wake anaofuata katika vyama vya siasa. Membe alijiunga na ACT Wazalendo Julai 2020 baada ya kufukuzwa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa tuhuma za kukiuka miongozo na taratibu za chama hicho. Uamuzi wa Membe ameuchukua ikiwa imepita miezi takriban miwili tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu ambao yeye alikuwa mgombea urais. Hata hivyo, mwanadiplomasia huyo alitofautiana hadharani na viongozi wenzake akiwemo Zitto Kabwe na mwenyekiti wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad. Zitto na Maalim Seif walitangaza hadharani kuwa ACT Wazalendo inamuunga mkono mgombea wa urais wa Chadema Tundu Lissu, huku Membe akijitokeza hadharani kuwapinga na kusisitiza yeye ndiye mgombea halali. Aidha, wakati akihamia ACT Wazalendo, katika moja ya mazungumzo yake Benard Membe alieleza kamwe katu katu hatoweza kujiondoa ndani ya chama hicho cha ACT Wazalendo, aidha kurudi CCM ama kwenda kwingine. Naweza tukajikumbusha sehemu ya taarifa yake.
Shushushu mbobezi aliyetumwa na chama. That's the message. Hapana, CCM isingeweza kuriski hivyo. Wasingeweza kumfukuza mtu hadharani, alafu akamdhalilisha hadharani, alafu tukadhani kwamba ni mkakati tu wa CCM kumhamishia huyo mtu mahala fulani ili aweze kupinga. Hauwezi kuwa mkakati wa serikali kwamba tumtoe fulani alafu huku inajiua yenyewe ili yule akavuruge ACT. ACT si chama cha kuvurugwa na kada mmoja wa CCM hata kidogo. Sasa hivi ndio wanakonda kule, wanasema la, kumbe hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo la kwanza nitaka niseme, lakini la pili sasa, Edward Lowassa, Sumaye, umelijibu vizuri kiongozi wa chama. Mimi nilifukuzwa kama hawa wenzangu, labda kama Maalim Seif una nia ya kurudi CCM, maana ndio dira yenyewe hii. Alifukuzwa mpaka sasa hivi hajarudi. Kwa nini mimi nirudi? Wale wazee wawili mnaowasema walikuwa mawaziri wakuu. Kwenye uwaziri mkuu kuna marupurupu ya mawaziri wakuu. Kuna posho pale, kuna ulinzi pale, na kuna vitu ambavyo wanavipata kama mawaziri wakuu wastaafu. Ni kweli akienda akayakuta magumu sehemu fulani, anaangalia nyuma anasema, potelea mbali nichekeni, ngoja niende nikale. Mimi sina marupurupu ya kunirudisha CCM, sina posho itakayonirudisha kule, Sina fedha zitakazonirudisha huko, sina gari nitakayopewa huko VX8, sina cha kunirudisha. Nimefungiwa milango, nimefika mahala ambapo najisikia raha mustarehe. Kwa hiyo nimefika nyumbani, lakini sio hilo tu. Sasa tunashika uongozi mwezi Novemba. Huyu mwenzangu anakuwa rais wa Zanzibar, mimi nakuwa rais wa Jamhuri. Nirudi kufanya nini wakati nimeshoshika kitu njiani, nimeshoshika kitu mkononi? Hairudiki. Anayerudi ni mwenye dhiki. Mimi kwanza ni mshauri wa chama, lakini Novemba nina cheo changu. Sasa mimi nirudi, CCM inaweza kunifanya mimi niwe mshauri mkuu wa chama? So naomba tena tuende na mazingira yaliyopo, mazingira ya Mheshimiwa Lowassa na Sumaye kujiunga na vile vyama ilikuwa ni tamaa, na watu wote wakasema ngoje tuje hapo. Ya kwangu mimi ni siasa. Mwanasiasa haachi kuwa mwanasiasa mpaka anakwenda kaburini. Walidhani kwamba nikiacha kadi ya CCM nimekufa kisiasa. Sasa wale ni wageni, hawajui. Nyinyi mnaojua ni lazima muelewe hilo kwamba mwanasiasa haachi wanasiasa mpaka anakwenda kaburini, na hapo tu atakapokwenda kaburini, vinginevyo anakuwa active kama nilivyo mimi mbobezi au unasema nani? Kachero Benard Membe. So hali ndio hiyo. Swali lako jingine ilikuwa ni?
Ni tupate uhuru, matatizo ya kiuchumi bado.
Thank you. Hebu sikilizeni. Kipimo kikubwa tena, naongeza pale ulipoanza. Kipimo kikubwa ndugu zangu cha hali nzuri ya uchumi, waangalie walio wengi ambao ni wakulima. Najiulize maswali machache tu. Je, leo mkulima anaweza kumsomesha mtoto wake shule? Maana ndio vipimo vya transformation ya uchumi. Je, mkulima anaweza kwenda hospitali kwenda kuhudumia mtoto wake au mama anapopata ujauzito au shida nyingine yoyote? Je, mkulima anaweza kununua trekta akanunua na pembejeo za kilimo bila matatizo anayoyapata kutoka kwenye serikali yake? Je, mkulima anaweza sasa akajiona amebadilika kwamba pato lake kwa eka moja ni kubwa zaidi kuliko huko nyuma alivyokuwa analima? Kwa sababu tunazungumzia wakulima ni asilimia karibu 80 ya Watanzania wote. Kwa hiyo tunapodanganyana na watu wengine kwamba hali ya uchumi ni mzuri, tumwangalie mkulima, is he transformed? Amebadilika kweli? Mkulima akikwambia leo nina fedha za kutosha, naweza kusomesha mtoto wangu shule, sema Membe ulikosea. Sasa mkulima anaweza kusomesha mtoto wake shule, uchumi umekuwa. Akikueleza kwamba watoto wangu naweza kuwapeleka hospitali na mama anaweza kwenda hospitali kwa hela zangu nilizozipata kutoka kwenye kilimo, sema akina ACT, akina Membe mmekosea, hali ya uchumi sasa ni nzuri. Ndio hali ya uchumi, muangalie mkulima. Lakini baada ya kumwangalia mkulima, twende kwa mfanyakazi. Mimi namchagua mwalimu. Mwalimu katika kipindi cha miaka hiyo, ndio hali nzuri ya uchumi.
Asante Mwinyi.
Asante.
Kwa Maalim tupate kumaliza tena.
Yeah, nilikuwa na swali moja kwa Maalim Seif.
Kama kawaida yako.
Na tunakufahamu kwamba tangu 95 umekuwa ukiingia kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar, lakini matokeo yanakuwa ni hivyo tu na hivyo. Hivi sasa ni miaka 25 tangu uanze kugombea hii nafasi, ukiwa na chama cha wananchi CUF, na unagombea tena nafasi hii ukiwa umejiunga mwaka mmoja haujafika na chama cha ACT Wazalendo. Utaweza vipi kulinda haya matokeo ya uchaguzi katika kipindi cha mwaka mmoja ambao hujafika, na ulishindwa vipi kwa miaka 25 hii nyuma kulinda matokeo yako? Hebu tusitishie kwanza hilo. Na kiongozi mkuu wa chama, swala langu moja tu. Hivi sasa kuna mijadala inaendelea na inazungumzwa na wanachama, lakini sasa hivi inazungumzwa hadi na kwenye vyombo vya kutunga sheria. Kuna watu wanatamani ukomo wa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano, kwamba katiba ifanyiwe marekebisho ya katiba ibadilishwe ili mgombea aliyekuwepo sasa hivi apate kuendelea. Nyinyi wanasiasa, nini mtazamo wenu katika swala zima hili la ukomo wa urais kutoka vipindi viwili na hadi iwe mgombea wa kudumu muda anaotaka?
Naam, mimi nasema jibu lako ni rahisi. Ilikuwa kwenye CUF miaka yote, na kiongozi wa CUF alikuwa Profesa Lipumba. Tumefanya kazi naye Profesa Lipumba, kumbe kikulacho kwa mwani mwako. Kwa hivyo sasa tumejiunga na ACT Wazalendo. Mmemsikia kiongozi chini hapo, mmemsikia kiongozi hata kutaniwa hata nini. Kwa hivyo tunawaambia serikali ya Bwana Magufuli na Bwana Shein kwamba sisi
Ni ofa bab kubwa na msimu mpya wa mwaka 2021. Si wingine ni Suitlink Tanzania wanakuletea punguzo bab kubwa la viwanja. Badala ya kulipia milioni 2.5 kwa awamu mbili, na sasa utalipia milioni 2 tu kwa awamu mbili. Ofa hii ni ya muda, wai sasa. Kati ya viwanja 300 vimebaki viwanja 100 tu. Mradi wetu upo Vikindu mjini, kilomita 1 kutoka barabara ya Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali za serikali, shule za serikali, bila kusahau barabara zinapitika masaa 24. Viwanja vyetu ni tambarare vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na utapatiwa nyaraka zote za serikali. Kwa maelezo zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Suitlink Tanzania. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0654773967 au 0687830405. Nyote mnakaribishwa. Timiza ndoto zako.